My life mimi sijafunzwa kukata tamaa. Sijafunzwa kukata tamaa. My life mimi nimefunzwa kupambana na kushinda. Ndio kauli ambayo mimi naishi na ndio maana kama leo mpaka leo naona mimi Doki wanapambana. So wao kama wao wanajisikia hivyo na washangaa kwa sababu bado hajafika mwisho. Yaani wawe na nyuso hizo za huzuni kupoteza matumaini mpaka tutakaporejea kutoka Algeria. Lakini la ete hapa. Kama wao wameweza kutufunga hapa, hao wapanda ngamia wametufunga sisi watoto wa Mama Samia hapa Tanzania. Na sisi basi tuna uwezo wa kuwafunga huko kwao. Yes, wao na matumaini makubwa tu. Waje tupokee pale airport.
Na kikosi cha Yanga leo watu wanalalamika kwamba Aucho hakupatikana ndio sababu ya Yanga kufungwa. Hivi ni kweli?
Unajua sometimes unaweza ukaona mafundi wote na ukafungwa. Tukubali tu kwamba today it wasn't our lucky. Lucky haikuwa yetu, yani bahati haikuwa kwetu. Hivyo sometimes mbona unaweza ukacheza sana katimu kajinga jinga tu. Na hata kama ukiwa mbabe anakufunga. Kwa sababu mimi nilizani hawa wapanda ngamia yani wakali vile, lakini Bahrain sio wakali vile. Na kingine pia naweza nikasema mvua imechangia hivyo, lakini sio wakali wa kusema eti kwamba watatusumbua hivyo, hapana. Watusubirie kwa na Watanzania nyinyi msubiri kuja kutupokea. Da Young Africans kufanya mambo yake.
Wito wako kwa mara ya mwisho kwa washabiki pengine ni upi hasa?
Nini?
Wito wako kwa washabiki?
Watu wangu wa mashabiki, wao mashabiki mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kufeli, hakuna kukata tamaa. Yaani wewe shabikia chama lako mpaka mwisho, kwa sababu hata ukiangalia pale tulipopigwa tu bao moja basi watu wamerudi, wamepunguza munkari. Tumekuwa tuko kimya uwanjani kama kuna msiba mara kama tuko msibani. Ile sio, inatakiwa amshamsha mwanzo mpaka mwisho. Yaani wewe mpaka kipenga cha mwisho kimelia ndio umeshindwa, basi sema mimi nimeshindwa. Lakini usijikatie tamaa. Muda upo na Mungu bado yupo pamoja nasi. Kama leo taifa lina tumeweka history kubwa, Yanga imeleta ugeni mkubwa leo hapa kwamba tumefika finally, tunashiriki, tunawakilisha East and Central Africa, wanatuangalia Tanzania, wanaangalia my chama, my club Yanga kama Yanga. Kwa hiyo hakuna ambacho Mungu hawezi kutengua. Our God is able. You guys wait. Ushindi tunakuja nao. Hii passport yangu tayari na visa nishapata. Kwa elimu, mimi naenda Algeria.
Lakini mechi ya marudiano nataka nini pengine waboreshe au nini ambacho wakifanya Yanga
Mimi nafikiri kwenye mambo kama haya, mimi kazi yangu kubwa ni ushabiki. Lakini nikisema labda sijui eti nimwelekeze kocha au bechi la ufundi wafanyegeje, ile nitakuwa nimekosea. Ila tu ni kwamba mimi kazi yangu kushangilia, natarajia ushindi na tunarudi na ushindi. Vyovyote vile teacher ambavyo yeye atapanga atakavyoona siku hiyo, mimi I'm ready for that.